Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena Kristo Godfrey. Ni wakati mwingine tena Baba amependa tena tuzungumze. Leo tutazungumza somo ambalo linahusu, ni ujumbe ambao unahusu ya kwamba hakuna maombi au sala au kitendo chochote ambacho kile labda kufunga au kuomba, hiyo haiwezi ikakuondolea wewe, ikakufanya wewe ikakufanya wewe Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako. Yaani kwa mfano toba, hizo watu wanaposikia neno toba au akisikia kutubu au akisikia labda kuungama dhambi, yaani ni watu kuna namna jinsi yaani hawaelewi usahihi wa hili neno ya maana ya toba. Watu wanafikiri labda toba labda ni kumwambia Mungu labda makosa yako labda uliyofanya, labda unamwelezea Mungu labda niliiba, labda sijui nilifanya 1 2 3, kwamba Mungu naomba unisamehe, naona lakini sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo Yesu Mungu asingemtoa, asingekuwa na haja ya kumleta Yesu duniani ili aje afe kwa ajili ya dhambi za aje afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi tungesema tu kwamba tungekuwa tunaomba tu basi afu angesamehe yangeisha. Lakini ina maana tu ni kwamba watu hawajapata uhalisia na kuelewa kwa undani kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Lakini ukiangalia kwa mfano ukiangalia neno, maana ya neno toba, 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 ndio maana ukiangalia kwenye Yohana Mbatizaji anazungumza, anasema tubuni, yani tubu, yani tubuni, yani kutubu maana yake ni kugeuka. Yani kutubu sio kuna nini, sio kusema labda Mungu nisamehe, kutubu ni kugeuka. Kwa hiyo maana Yohana kwa anatuambia kwamba yani toba, yani maana ya kutubu ni kugeuka, yani kugeuka kwenye ile jinsi mlikuwa mna ule mtazamo. Na hata hii inazungumza sasa hivi ni watu wageuke sasa, watoke kwenye hii hali ambao walikuwa wanaamini kwamba ndio inaweza ikawaondolea dhambi zao, lakini sio haiondoi dhambi, kwa sababu neno toba linatoka na neno la Kigiriki ambayo inaitwa nani inaitwa nimesahau kidogo, lakini neno, lakini maana yake inaonyesha kwamba maana yake ni kubadilika, ni kubadilisha fikra zako, the way ulikuwa unavyofikiri, the way ulikuwa unavyoelewa, kutoka kwenye ule uelewa wa zamani, inaitwa mediata. Yaani utoke kwenye ile hali ambayo ulikuwa unafikiria, urudi sasa kwenye hali ambayo Mungu anataka jinsi uelewe. Na maana toba ni jinsi unatakiwa umsikilize Mungu anakuambiaje. Na Mungu na amezungumza na sisi kupitia Yesu Kristo. Yesu anatuambiaje juu ya toba? Toba maana yake ni nini? Toba maana yake ni kwamba tuamini kile alichokisema, ya kwamba mtu akimwamini yeye haingii kwenye hukumu. Akiamini kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zake, anakuwa dhambi zake zimeondolewa. Kwa sababu dhambi watu wanachokielewa, wanafikiri kwamba dhambi ni jinsi wanavyoelewa kwamba dhambi ni kuiba au kusema uongo au kufanya nini, lakini dhambi sio hiyo. Hebu tuangalie kibibilia dhambi ni nini. Mfano kwenye Warumi, tunaenda kwenye Warumi ile sura ya Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi 5 sura ya 12, nasoma pale inasema hivi, anasema kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Warumi 5:12 inasema kwamba kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwepo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa, haihesabiwi isipokuwa kwa sheria. Unaona? Kwa hiyo dhambi sio kama jinsi watu wanafikiria. Dhambi imeingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu. Umeona? Sasa hiyo dhambi, je, Adamu alifanya dhambi, alifanya kosa gani? Je, Adamu alitembea na mke wa mtu, au labda Adamu aliiba, au Adamu alisema uongo, au Adamu aliua mtu? Hapana, Adamu tu alikosa kumtii Mungu.
Na alikosa kusikiliza kile ambacho Mungu alikuwa amwelekeza, kama jinsi sasa hivi hata watu leo wanavyokosa kuelewa maana ya kutubu maana yake nini, wanawaelekeza watu tofauti. Ni kukosa, ni kosa lile lile la Adamu kule la kumwasi Mungu na kuacha kutaka kujua Mungu anataka nini na anataka tufanye nini. Watu wanaingiza akili zao, ambayo sasa ukiangalia sasa kwa yani dhambi iliingia kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, lakini kwa kupitia mtu mmoja mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo, yeye aliondoa dhambi. Umeona? Sasa kwa nini hapo kwenye kuondoa dhambi watu wengi hawaelewi? No. Anasema mstari wa kwanza anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja tu watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Hii ndo toba. Unaona, hii ndo toba. Watu wanatakiwa waigeukie, waielewe kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, na kupitia dhambi hiyo hiyo ikaondolewa na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya toba. Toba sio kitu kingine. Toba unatakiwa uamini kazi kamilifu ya msalaba. Mimi nasikitika sana na naumia sana kwa jinsi nikiangalia mfano unakuta kwa tabia za Wakristo, unakuta madhehebu mengi yana desturi za kuwatenga watu, labda eti kwa sababu labda haendi kutokana na desturi zao na sheria zao na zao walizojiwekea. Kwa unakuta mara nyingi sasa hata ule mtu inapotokea amefariki, wao wanamtenga, wanahukumu mpaka maiti. Unakuta eti anasema ule msalaba usisimamishwe, ulazwe, kwa sababu huyu mtu ametengwa, huyu mtu yani wamemhukumu kwa sababu ya nani yao. Yani sasa unajiuliza huyu mtu, huo msalaba wenyewe mnaulaza kwenye kaburi. Mnaelewa maana huo msalaba na unaelewa kazi ya huyo msalaba nini, na huyo mtu huyo aliyotundikwa kwenye msalaba kazi aliyofanya nini? Alikufa kwa ajili ya nani? Si alikufa kwa ajili ya huyo ambaye unaona hafai. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili awaokoe. Sasa kama wewe unamhukumu mwenye dhambi, unamuona hafai, alafu mpaka ule msalaba ule aliyomfilia unaulaza, ni kufuru mbaya sana. Yaani kwa kweli hii jambo waliache, alimpendezi Mungu kabisa. Na kwa mfano tukienda kwenye Warumi ile sura ya 6, Warumi ile sura ya 6, Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, kuna jambo moja pale ambalo ningependa tulisikie pale. Anasema kwamba Warumi sura ya 23 anasema, unaona, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Unaona, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wewe unapoenda mbele za Mungu, kama jinsi kwenye manyumba za ibada sasa hivi unakuta kile ibada kabla haijaanza au labda wanataka kufanya chochote, unasikia hebu tujipeleke mbele za Mungu, wanaanza kumwambia Mungu, tumekuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi. Sasa ukishasema wewe ni mwenye dhambi mbele ya Mungu, hakuna alternative nyingine zaidi ya mauti, ya kupokea mshahara wa hiyo dhambi ni mauti. Yaani wewe ukienda nje ya Kristo, ya kumwamini kwamba Kristo aliondoa dhambi, kama sawa sawa na jinsi Yohana Mbatizaji alivyozungumza kwenye wakati Yesu Kristo anaenda pale Yordani kubatizwa, akasema tazameni huyu mwanakondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Sasa je, Kristo aliondoa hiyo dhambi au hakuiondoa? Je, unaamini au uamini? Kama uamini, uko nje, ina maana wewe unasubiria mshahara wa dhambi ambao ni mauti, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ni hivi, angalia Adamu na Eva. Mungu anakati anamwambia Adamu pale kwenye bustani ya Eden, anamwambia utakapokula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Unaona? Sasa nini? Sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ilianzia kuanzia pale bustani ya Eden kwamba hakika utakufa. Yaani ukikosa kutomtii Mungu ukaasi, kwamba hakika utakufa. Sasa kufa watu wengi wanafikiri labda ni kufa hii kutoka roho kutoka kwenye mwili. No, huko sio kufa. Ndio maana Kristo anazungumza kuna mauti ya kwanza na mauti ya pili. Anakwambia yule aliyemwamini Yesu Kristo atapita kwenye mauti ya pili. Mauti ya pili ni mauti ya roho. Hii mauti ya kwanza ni mauti ya ambayo ni ya kila mtu, hata Yesu aliipitia pia. Lakini kuna mauti ya pili ambayo ni mauti ya pili ni ya roho.
ambaye ni roho zinaenda kuangamizwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Pamoja na malaika na nani, pamoja na shetani na malaika zake wale ambao walikataa kumtii Mungu. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba wewe unaposema wewe ni mwenye dhambi, hayo maneno yako ya kumwambia kumsihi Mungu akusamehe hayawezi kuondoa dhambi. Yangekuwa yanaweza kuondoa dhambi, hata kwenye Agano la Kale tunaona kwamba walikuwa wanatumia damu ya mbuzi, na tunaona kabisa imeandikwa kabisa kwenye Ibrania kwamba hakuna ondoleo la dhambi pasipo sadaka ya kumwagika kwa damu. Hakuna ondoleo bila damu. No, na ndio maana hata kule walikuwa ili waondoe dhambi zao walikuwa wanazifunika, walikuwa wanazifunika. Na wanasema ilikuwa ni kwa ajili ya kufunika dhambi zao, wanafunika kila mwaka, na walikuwa wanatumia damu za nini? Damu za wanyama, mbuzi, za kondoo, unaona? Na ndio walikuwa wanazozitumia hizo. Kwa hiyo kwa kweli kanisa lazima watu waelewe hilo jambo. Mfano tukienda kwenye Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Tunaona hapa inasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umeona? Lakini mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Unaona? Kwa kosa la mtu mmoja, yani dhambi, watu wanatakiwa waelewe dhambi ni nini. Dhambi ni ile aliyoifanya Adamu na Eva, na ndio hiyo imeingiza watu wote kwenye dhambi. Kwa kosa la mtu mmoja watu wote kosa lile likawafikia hata wale ambao hawajafanya kosa lile, na ndio maana wote tukaa tunakufa. Umeona? Unaona? Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba dhambi ni nini. Kwa hiyo ina maana lazima uamini kwamba Kristo aliondoa dhambi. Na Kristo aliondoaje dhambi? Tena ukaiona hii kwenye Wakolosai. Tena tukaiona kwenye Wakolosai jinsi Kristo alivyoiondoa dhambi. Na Paulo hapa amezungumza vizuri sana kwenye Wakolosai. Shalom shalom. Tunaona hapo kwenye Wakolosai Paulo amezungumza vizuri sana. Mfano tunaona hapa Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 16. Tasoma kuanzia mstari wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba maandiko matakatifu ya Mungu yanasema kwamba basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Maonyo dhidi ya walimu wa uongo. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Unaona? Mtu asiwahukumu katika mambo haya. Unaona? Lakini tunaona kwamba Kristo pale msalabani aliigongomelea akaiondoa ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatushtaki sisi pamoja na hukumu zake. Tukiangalia pale kwenye Wakolosai sura ya 3 anasema kwamba anasema kwenye mstari wa zaidi ya hayo, mjivikeni upendo na kifungo kwa Kristo ikae wingi wa ndani ninyi waume. Unaona, tunaenda kwenye naona kwamba Kristo alichokifanya pale, aliigongomelea ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatushtaki pamoja na hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena. Umeona? Umeona? Sasa Kristo alichokifanya ili aiondoe dhambi, kwanza kabisa yeye aliondoa kile ambacho kinachosababisha kwamba kinachotenganisha na Mungu, ile ambayo ilikuwa inatutenganisha, inaleta uadui kwetu sisi na Mungu, akaiondoa ili isiwepo tena, akaigongomelea katika ule msalaba, akaiondoa isiwepo tena. Sasa ina maana lazima tukae kwenye hiyo hali na kuamini jambo hilo. Mfano kwenye Waefeso Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 anasema hivi. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14. Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ina maana watu wanakuwa wametimilika katika utimilifu wote wa Mungu ndani ya Kristo, ya kumwamini Kristo kile alichokifanya. Yaani Kristo yeye alikuja ili aziondoe dhambi ya ulimwengu, na alipomaliza ile kazi, kwa sababu yani watu wengi unakuta hata ukiangalia maombi yao jinsi wanavyoomba, yani hata unaona kabisa ni matumizi mabaya hata ya kutumia damu ya Yesu. Eti mtu unakuta eti anasema anafunika nyumba yangu kwa damu ya Yesu, nafunika gari langu kwa damu ya Yesu, nafunika barabara yote kwa damu ya Yesu, sijui isitokee. Yani watu wamejengwa misingi ya kumuogopa shetani zaidi, hata wakimuomba Mungu, badala ya kwenda kumuomba Mungu, yani badala ya kuzungumza na baba yao kwa upendo, wanaanza kumuona shetani ana nguvu zaidi kuliko baba yao. Yaani mtu anaanza toka shetani, toka shetani, Yesu nani, yani vitu vya ajabu ajabu namna ile. Yaani unakuta watu wamejengewa hofu ya kumhofu shetani kuliko Mungu, na kati Mungu ni pendo. Shetani ni ameumbwa na Mungu na yeye yuko chini yetu, amewekwa chini yetu, sisi tunatawala katika vitu vyote. Yaani mimi naomba tu watu waache matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio shuka la kujifunika au chandarua. Damu ya Yesu ilifanya kazi moja tu ya ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi, kwa sababu pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Hizo Waebrania anapozungumza. Waefeso ile sura ya kwanza, nimependa leo nizungumze kwa kutumia maandiko zaidi, kwa sababu watu wengi wanapenda sana wanaamini maandiko haya zaidi kuliko roho yule anazungumza ndani yetu. Anasema Waefeso ile sura ya kwanza, anasema mstari wa 3, anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona? Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unaona? Yaani sisi tumeteuliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla dunia haijaumbwa tulishateuliwa, tukawekwa kuwa watakatifu. Sasa wewe ni mtakatifu unapomwamini Yesu Kristo kwamba aliondoa dhambi zako, alikufa kwa ajili ya dhambi zako, aliziondoa dhambi zako pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Yeye aliziondoa dhambi zako. Kwa hiyo yaani haijalishi utafanya hayo unayafanya sasa hivi sio dhambi, ni makosa tu, tunakoseana. Kwa hiyo tunatakiwa tuombeane msamaha, kama tusameane tu, sababu hata Mungu alisema pale mnapokoseana msameane kama jinsi mimi nilivyowasamehe. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa dhambi kwa watakatifu, ndio maana tunakuwa ni watakatifu. Umeona? Anasema kwamba kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Tufanye wanawe, wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima uwe kama baba yako. Baba yako ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima na wewe pia utakuwa ni mtakatifu kama baba yako. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi Huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Sio mapenzi yetu sisi, sio kwa maombi yako wewe, sio kwa kufunga kwako, sio kwa sadaka yako, sio kwa matendo yako mema, sio kwa mafungo yako 10 unayetoa ambayo yamemfanya Mungu afanye, ni kwa mapenzi yake yeye. Yaani nini? Neema ni zawadi tumepewa, hakuna mtu aliyostahili bali tumestahilishwa. Yaani hakuna chochote ambacho umekifanya, hakuna maombi ambayo unaweza kumwomba ya kumshawishi Baba ili akustahilishe kwa mapenzi yake, bali ni mapenzi yake, ni yeye aliamua. Unaona? Anasema nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Sisi ni utukufu wake, sifa ya utukufu wake. Sisi tuliochaguliwa kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Hiyo ni sala ya Paulo alikuwa anaomba. Umeona? Kwa hiyo lazima yaani watu waelewe jambo hili. Hebu tuende kwenye Waebrania tuone hizi dhambi zilikuwa walikuwa ondoleo la dhambi ilikuwa linafanyika. Tuone kwenye Waebrania ile sura ya 9. Waebrania ile sura ya 9, Waebrania ile sura ya 9, hebu tuone jinsi ondoleo la dhambi ilikuwa na jinsi mambo yalikuwa yanafanyika. Nashindwa kuelewa kanisa la leo limetoa haya mambo wapi? Haya mambo sijui wameyatoa wapi. Mimi naona tu ni uongo tu wa shetani ili kuwafanya watoto wa Mungu wasipokee neema ya wokovu, wasije wakaokolewa ili waangamie. Umeona? Unaona? Unaona Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 26 anasema kwamba kama ni hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Umeona? Sasa hii tunaitoa wapi? Alishaziondoa dhambi kwa sadaka ya mara moja, alitutakasa milele. Sasa haya mambo tunayatoa wapi? Mfano ukiangalia kwa mfano hizi kwenye wale wa kule zamani walikuwa wanafanya, anasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema lilitengenezwa ile ya kwanza. Unaona hizi desturi ilivyokuwa zamani, dhambi ilikuwa zinaondolewa. Sio si eti baba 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 tu sisi ni wazambi na kulepa kama kamasi anawatoka mara wengine wanafunga sijui siku 40 sijui wanajitesa na njaa eti ndio Mungu atawasamehe. Hakuna. Mbona angalia Wayahudi walikuwa wanachokifanya kwenye zamani walikuwa wanafanya. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, maana maagizo yanatoka kwa Mungu sio ya wanadamu. Mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu ya kivuli ya kitia kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu vingi hivi vyote kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Unaona, walikuwa wanatumia damu kuondoa dhambi, sio maneno, sio vitendo, sio matendo mema hayo mnafikiria kujitesa na njaa kufunga. Hakuna kitu kama hicho. Walikuwa wanatumia damu. Na basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani anasema kwamba Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, Ambayo hiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudiye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya kimwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa kwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kuomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyoifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipokuwa kufa kwa mtu, kwa kuwa haina nguvu kabisa akiwa. Unaona sasa, unaona Kristo alilipa ule mshahara wa dhambi kama jinsi tumeona kwenye Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu ndo Kristo ilibidi alipe ule mshahara wa dhambi ambao ni mauti, ikabidi afe alipe ule mshahara wa mauti. Na ndio maana sasa kwamba tunasema kwamba tumelipiwa deni, Kama ule wimbo tunapoimba kwamba pendo kuu la Yesu alitulipia gharama, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Sasa watu wanaimba hivyo, lakini baadaye tena wanajiona tena wao hawajasamehewa, wanajiona tena wao ni wenye dhambi. Huu ni ukichaa au ni kitu gani kinaingia kwenye akili za watu? Ukiangalia kwenye zile desturi za ibada zile za Agano la Kale, unaona kuhani mkuu alikuwa anaingia kule kwa ajili ya kutoa sadaka, na alikuwa akiingia kule patakatifu patakatifu, akikosea anakufa. Unaona, akikosea anakufa. Malaika walikuwa wanamuua. Unaona? Na ili na kwa sababu alikuwa haruhusiwi kuingia mtu mwingine kule, anaingia peke yake, kuhani mkuu mmoja. Kwa alikuwa akiingia wanabidi wamfunge kamba kiunoni, afu kamba inatoka inabaki nje. Kwa hiyo akiwa ndani alikuwa anaingia na kengele. Hii imezungumziwa kwenye kule kwenye hesabu kule zile kanuni zile za ibada la Agano la Kale. Unaona alikuwa anaingia na kengele, kwa hiyo anapiga ile kengele kule, wale walio huko hekaluni huko kwenye walioko sehemu ya kwanza na sehemu ya kule kwenye hema ya kukutania wanajua kwamba kuhani mkuu bado ni mzima. Wakisikia kengele akilii tena wanajua ameshakufa, kwa hiyo wanavuta ile kamba, kwa sababu ukiingia ule ndani unakufa. Kwa hiyo wanavuta ile kamba wanamtoa nje. Ndio tunaona ndio jinsi Mungu alikuwa ametengeneza system ya jinsi ya kuondoa dhambi. Na ilikuwa sio ya kuondoa dhambi, ilikuwa ndio maana anasema kwamba ilikuwa ya wakamilishi, kwa sababu ilikuwa inafunika tu dhambi. Lakini ambayo imeondoa dhambi ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo watu waache matumizi mabaya ya damu ya Yesu jinsi wanavyoitumia. Kwa kweli damu ya Yesu, yani waache, hakuna kitu kama hicho kwenye. Yani damu ya Yesu ilifanya kazi moja tu ya kuondoleo la dhambi. Kama tukiangalia jinsi Kristo kaka yetu anavyozungumza hapa kwenye Yohana ile sura ya 5 mstari wa 24. Kristo anazungumza hivi, anasema amin amin. Unaona, anarudia kabisa, amin amin nawaambia. Unaona? Anasema amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Anasema amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Unaona? Tunaona wakati Kristo alipokufa pale msalabani, wafu walifufuka. Umeona? Lakini hili sio somo langu, nitazungumza kipindi kijacho, kwa sababu kuna jinsi ulimwengu umekwama mahali wakisubiri kwamba kuna siku ya kiyama na wakati hakuna kiama, kilishakuwepo na kilishatokea. Hii ni somo lingine nitalizungumza wakati mwingine, Roho jinsi atakavyopenda. Umeona? Lakini hapa mstari wa 22 anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Aliyemheshimu mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Unaona? Hata baba yenyewe hata hukumu. Alafu wewe tu unamhukumu mwanadamu mwenzako eti tena amekufa kwenye jeneza. Umetoa wapi ujasiri? Kristo mwenyewe hukumu yake sio hukumu hiyo kama watu wanavyofikiria. Hukumu yake ni hukumu ya haki. Yeye ameleta hukumu ya haki. Anazungumza pale, anasema kwa sababu anasema yule mkuu wa ulimwengu ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa sababu ya mimi nimekufa pale msalabani, yule mkuu wa ulimwengu alishahukumiwa, alihukumiwa Kristo alipokufa pale msalabani. Unaona? Kwa sababu ya haki, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Hiyo ndio hukumu ya Kristo, kwa sababu ya haki, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Hiyo ndio hukumu ya Kristo. Hukumu ya Kristo ni ya haki. Hukumu ya Kristo ameleta hukumu ya haki kwa watu, na haki hiyo inapatikana kwa njia ya kuamini. Kwa njia ya kuamini nini? Ya kuamini kazi timilifu ya msalaba aliyoifanya Kristo ya kuondoa dhambi ya ulimwengu. Akalipa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti. Akafa pale msalabani, akalipa ile mauti, akaondoa dhambi. Dhambi haipo tena. Warumi ile sura ya 8, Warumi ile sura ya 8, Warumi ile sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Warumi ile sura ya 8, Warumi ile sura ya 8. Kwa sababu si mnapenda sana kusomea maandiko, ngoja tusome maandiko. Tusome maandiko na ndio ina make sense zaidi. Warumi ile sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Umeona? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unataka usiwe kwenye hukumu? Unataka usihukumiwe? Unataka usiingie kwenye ziwa la moto na kiberiti? Ingia ndani ya Kristo. Mwamini Kristo. Pokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna hukumu kwako ukiwa ndani ya Kristo. Unaona? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeona? Sheria ya dhambi na mauti ni nini? Torati. Na Torati ndio mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo Mungu hakutaka Adamu ajue juu ya habari ya ujuzi wa mema na mabaya ambayo ni Torati. Na ndio maana Torati aliposikia habari za Torati akajiona hafai mbele za Mungu. Na Torati siku zote ndio maana ilipokuja pia ikaweka uadui kwetu sisi. Ndio maana nasema dhambi ilikuwepo, lakini ilikuwa sio dhambi, lakini ilikuwa dhambi baada ya Torati kuja. Paulo anazungumza kwenye Warumi, anasema baada ya sheria kuja ndio ikafanya dhambi ika exist, ikaanza kuonekana na ikaweka uadui kati ya sisi na Mungu. Tukawa tunajiona hatufai mbele ya Mungu. Na Mungu alifanya hivi kwa kusudi gani? Kwa kusudi ili kuwafanya watu waipokee neema yake katika Yesu Kristo, katika kuwaokoa. Kwa sababu habari ya wokovu alianza kuhubiriwa Adamu mwenyewe. Adamu mwenyewe na Eva walianza kuhubiriwa habari ya wokovu. Na mtu wa pili kuhubiriwa habari ya wokovu ni Ibrahim, baba yetu wa imani Ibrahim. Naye alihubiriwa na akaamini, na Ibrahimu akahesabiwa haki kwa kuamini wokovu wa Yesu Kristo kabla Yesu Kristo hajafa. Unaona? Na ndio maana unaona kwamba Paulo anazungumza kwamba kwenye Waefeso anasema kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alituchagua tuwe watakatifu wake. Umeona hiyo? Yaani sasa kanisa linakwama wapi? Watu wanakwama wapi? Hebu watoke huko. Hebu watumishi wa Mungu mlioitwa mnaosema kwamba nyie mnafanya kazi ya Kristo, hebu ifanyeni kazi ya Kristo kwa kuyazungumza ukweli huu ambao utawaweka watu huru, nao wawe huru kweli kweli, wawe wana wa Mungu, wawe watoto wa Mungu, wawe wana wa Mungu, wawe watakatifu, wote waende mbinguni. Hivyo tu tufanye hivyo kwa uhalisia. Kama vile kama Wakolosai jinsi inavyozungumza kwamba, yani Wakolosai inazungumza kwamba yani Kristo yeye pale msalabani aliigongomelea ile hati ya mashtaka akaiondoa pamoja na hukumu zake. Umeona? Sasa kama aligongomelea ile hati ya mashtaka akaiondoa pamoja na hukumu zake. Sasa wewe leo hii unatoa wapi kuja kumfundisha mtu, kumfundisha kitu ambacho ni laana?
Maana Kristo aliwakomboa wale ambao Wayahudi ambao walikuwa wamepewa sheria ambaye ni Torati. Akawakomboa chini ya laana ya Torati. Torati ni laana. Kwenye Torati hakuna uzima. Hakuna uzima kwenye Torati. Mmechambua chambua tu eti mmechukua hapo amri 10 ndio mnaona kwamba inatakiwa mchukue zote. Amesema yeyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa njia ya Torati anatakiwa aishi kwa hiyo, azishike zote. Akivunja moja amekosa katika yote. Kwa hiyo kwenye Torati hakuna uzima. Na ndio maana unaona hukumu zake ni za mauti tu. Umekutwa unafanya kazi siku ya Sabato, upigwe mawe mpaka ufe. Umekutwa mwanamke unazini, upigwe mawe mpaka ufe. Hakuna uzima hapo. Ni kuuana tu. Na ndio maana ni laana. Hakuna uzima pale. Hivi nani anaweza kujuzia sitamani? Nani? Nani anaweza kujua? Yaani ni mtego Mungu aliweka, na ndio maana unaona kwenye Ezekieli sura ya 20 mstari wa 24 na 25 anasema kwa sababu walikataa wakawa wakaidi mbele zangu. Ezekieli anawaandikia, anawaambia kwamba kwa sababu mlikuwa wakaidi. Nabii Ezekieli anasema kwamba ni Mungu aliwapa amri na kanuni mbaya ambazo mtu akizifuata hataishi ili wafe, kwa sababu walimkorofisha Mungu kule kwenye jangwani, wakashindwa kumsikiliza Musa, wakashindwa kumsikiliza Mungu. Mungu akaamua sasa aeke mtego wa kuwaua, kwa sababu alikusudia kuwaua kwa wote kwa pamoja, lakini Musa akamwambia ukiwaua kwa pamoja itakuwa aibu kwa Farao. Ndo akamwambia si bwana, nitaua taratibu. Na waua kwa staili gani? Ndo akaua kwa staili hiyo ya Torati. Wakawa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Unamshika mwenzako amfanya kosa hili hapa, unamuua. Walipofika kwa Kristo wakamletea habari hiyo, wakampelekea mwanamke wameshika kwenye kuzini. Wakamwambia Kristo, bwana, wameshika mawe yao. Wakamwambia bwana, Musa alituandikia bwana, tukimkuta mwanamke wa namna hii tunatakiwa tumpige mawe mpaka afe. Bwana mzee, wewe unatuambiaje? Yesu alizungumza nini? Ndio maana akwambia andiko linaua, lakini roho inauisha. Kwa sababu Kristo ametuletea sheria ya roho wa uzima. Sheria ya roho uzima inaleta uzima. Kristo alileta uzima, na ndio maana akuruhusu yule mwanamke apigwe mawe mpaka afe, bali alisema asiyekuwa na dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe, na wote waliondoka. Sasa wewe leo hii wewe hata mtumishi wa Mungu unayemhukumu mwenzako, tumeokolewa kwa neema tu, ni neema hii. Yani hakuna aliye mkamilifu mbele zake. Kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana makosa yake, lakini hatusemi kwamba kila mtu ana dhambi, maana dhambi ilishaondolewa. Kwa hiyo haya tunayaona ni makosa tu ya kikawaida, ni mapungufu ya kibinadamu, yapo tu na kila mtu anakosea, yapo tu, yako hivyo. Naona kwamba anasema kwamba hapa anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika akijitia katika maono yake. Unaona? Yaani kwa hiyo watu waangalie sana, watu wanawadanganya watu na kuwaingiza watu mahali ambapo sio sahihi na kuwadanganya watu. Anasema basi kama maana ijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani. Kwa imani, sio kwa matendo, sio kwa matendo kushika sheria, ni kwa imani. Kwa imani ipi? Ya kuamini. Mlipofundishwa mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Maana watu wakisikia ubatizo waelewe maana ubatizo. Wanafikiri ubatizo ni kumwagiana maji kama watu wanavyomwagiana maji au kuzamishana kwenye maji. Ule ulikuwa ni ubatizo wa kivuli cha kumdhihirisha Kristo. Ndio maana Yohana Mbatizaji alizungumza kabisa, anasema mimi nabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu hatabatiza kwa maji, bali atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Sasa unamuuliza leo wewe unambatiza mwenzako kwa maji, unakuwa unabatiza ubatizo wa Yohana. Kwa nini ubatizo ni ubatizo wa Kristo? Yes, ukiangalia Yesu Kristo kuna mahali gani alimshika katika wanafunzi wake, yupi alimbatiza? Bali walibatizwa siku ile Yesu alipoondoka, walipompokea Roho Mtakatifu, wote walibatizwa. Na ubatizo kama Kristo ingekuwa hata siku ile alipobatizwa na Yohana ingekuwa ndio ubatizo.
Yesu asingeweza kuzungumza huko mbele akasema kwamba je, mtaweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi? Ubatizo unazungumzia ni kifo cha Kristo, jinsi atakavyokufa na kukaa kwenye tumbo la ardhi siku tatu na Mungu kumfufua siku ya tatu. Huo ndio ubatizo. Ndio maana Kristo akawa anawaambia, je, mtaweza kushiriki ubatizo wangu? Ina maana kama angekuwa siku ile ubatizo ile mara kwanza ingekuwa ndio ubatizo, asingeweza kuzungumza tena hivi habari kwamba mtaweza kushiriki ubatizo wangu. Kwa hiyo huo ndio ubatizo. Ubatizo maana yake ni kuamini. Kuamini nini? Kifo, mauti ambayo Kristo alitulipia kulipa deni la mshahara wa dhambi, kwamba tumepokea haki. Huo ndio ubatizo. Kuamini hivyo, huo ndio ubatizo. Tayari umeshabatizwa kwa kuamini, umeshabatizwa, uko ndani ya Kristo, umeshafanyika kiumbe kipya na umekuwa ni mwana wa Mungu. Na ninyi mmetimilika katika yeye, anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kutusamehe makosa yote. Sasa wewe ni makosa yapi unamwambia mwenzako leo naye? Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Sasa wewe unatoa wapi leo Torati kuwafundisha Torati? Kristo alishaiondoa kwa sababu ilikuwa ni laana, ilikuwa ni ya kuangamiza, ilikuwa ni huduma ya mauti. Paulo anaita huduma ya mauti. Leo unawafundisha watu huduma ya mauti, na wakati Kristo alishawakomboa watu kwenye hiyo laana ya Torati. Nasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Hizi ni akili za kimwili tu, ama hii mambo ya wanadamu haya. Ni elimu za bure, ni za udanganyifu mtupu, na ni shetani anatumia tu kuharibu fikra za watu ili kuwapoteza na kuangamiza. Maana kazi yake yeye ni kuiba, kuchinja na kuangamiza, bali Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele kwa njia ya kumwamini na kuamini kazi kamilifu aliyofanya. Wewe ni baraka sana, Mungu akubariki sana. Wewe ni baraka uliosikiza maneno haya, na wewe tayari umeshaingizwa kwenye uzima wa milele. Tayari wewe ni mwana wa Mungu kwa kuyasikia maneno na kuyaamini, tayari umeshabatizwa na umeshaingizwa kwenye uzima wa milele. Shalom. Wewe ni baraka sana. Shalom. Hadi wakati mwingine.